Sasa tutamkaribisha kiongozi wetu, kinara wetu, Shekhe mkuu wa Madrasatul Imam Ali Al-Murtadha alayhi salam, aje atutolee kilma cha kufungua hafla yetu hii tukufu. Al-Ustadh Omar Abdullah Hiyesa, falyatafadhal mashkuran mashuban bisalati ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib sallallahu alayhi wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mashehe zangu, wazee, mama zetu, barobaro na wanafunzi wetu watukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa neema hii, neema ya kuadhimisha na kuhuisha mazazi ya mtukufu wa daraja Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa mara nyingine tena, kama ilivyo kawaida yetu mwaka hadi mwaka. Pia nitapenda nitambue uwepo wa wageni wetu watukufu waliofika katika sherehe hii ya kuadhimisha mazazi ya mtume wetu kipenzi chetu Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa alihi. Hapa tunaye mwalimu wetu, shekhe wetu, mudiri wa Markaz Al-Habib Saleh bin Alwi Jamal Al-Layl, ambaye pia ni mwenyekiti wa baraza la maimamu hapa kaunti ya Lamu, Mheshimiwa Al-Ustadh Abubakar Shekue hafidhahullah. Pia tunaye hapa mwalimu wetu, shekhe wetu Al-Ustadh Ali Omar Kombo. Tunaye pia mzee wetu Mzee Siad. Tunaye pia ndugu yetu Muhammad Awaz. Insha Allah, kulingana na wakati nitatosheka na hawa niliowataja, lakini vile vile tunawatambua wale wote waliofika katika hafla hii kushirikiana nasi katika kuipeleka mbele utayo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ndugu zangu wapendwa, nitapenda nishirie mambo mawili. Jambo la kwanza ni siku hii ya leo. Siku hii ya leo Katika mwaka wa ndovu ndio siku aliozaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa mujibu wa dhehebu la Shia Imamia Ithna Asharia. Tarehe hii ya 17 mfungo 6 kulingana na kauli yenye nguvu kwa Mashia ndio tarehe aliozaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pia tarehe hii imesadifiana na tarehe aliozaliwa imamu wetu wa sita, al-Imamu Sadiq alayhi salam. Kwa hivyo ndugu zangu tuliojumuika hapa, Mashia na Masunni, hapa tunasherehekea mazazi ya wawili katika nyumba tukufu ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa kwanza akiwa ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa pili akiwa ni moja katika kizazi chake ambacho mtume ametuatia kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ndugu zangu, ni huu mkusanyiko na huu umoja uliojitokeza katika siku hii ya leo na pahala hapa patukufu. Alhamdulillah, sote Waislamu, Mashia na Masunni tumejumuika pamoja kwa ajili ya kuenzi mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ninawakumbusha ya kwamba maulidi haya ni yenu Mashia, Masunni. Na wallahi maulidi haya mumeyasimamisha nyinyi, maulidi haya mumeyaandaa nyinyi, maulidi haya mnayasoma nyinyi. Alhamdulillah, mumejitolea kwa kila namna, kwa hali na mali, mumeleta sadaka zenu Mashia na Masunni, na alhamdulillah ndio maana leo tuko hapa sote, na hii ni kufuata maamrisho na maelekezo ya watukufu wetu. Imam Khomeini rahmatullahi alayhi anatuhusia Waislamu sote, mwezi wa mfungo sita unapoandama tukamatane sote Waislamu. Ile tarehe 12 ambayo kwa ndugu zetu Masunni ndio kauli yenye nguvu kwao kwamba ndio siku aliozaliwa Mtume. Imam Khomeini anasema tarehe 12, siku ambayo ndugu zetu Masuni wanasherekea, nyinyi Mashia kamataneni na ndugu zenu Masuni msherekee pamoja na muendelee kusherekea mpaka siku hii ya leo. Na alhamdulillah tunafuata nyayo ya imamu wetu na kiongozi wetu al-Imam al-Khomeini rahmatullahi alayhi. Mpaka hapa kulingana na muda sitoendelea insha Allah.